Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vilevile kama huja share, make sure una share, na vilevile kama hujaachilia comment ya kwako kwenye video zetu, make sure unaachilia comment ya kwako ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia. Na karibu. Hii leo tunaelekea moja kwa moja kule Meru ambapo biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Ikoki eneo la Kamasheke, kaunti ya Meru. Hii ni baada ya mtoto mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 2 kufariki kwenye mkasa wa moto ambao umeteketeza nyumba. Ni kisa ambacho kimethibitishwa na chifu wa eneo hilo. Kulingana na majirani ni kwamba juhudi zao za kuzima moto ziligonga mwamba baada ya gari la kuzima moto kuchelewa kufika eneo hilo, huku wakirai serikali ya kaunti ya Meru kuwajibika wakati ambapo mkasa kama huo unapotokea, huku mwakilishi wadi wa eneo hilo Aaron Thoranila akitoa ombi kwa kaunti ya Meru chini ya serikali ya kaunti ya Meru chini ya gavana Faith Kawira Mwangaza kuwarejeshea gari la kuzima moto eneo hilo la Imenti Kusini. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na suala hili? Wakati ambapo mikasa kama hii inapotokea, unapata kwamba magari ya kuzima moto hayawezi kuwasili wakati ambapo unafaa na hata kusababisha vifo vya watu wengi. Achilia pale comment ya kwako, na vilevile kama hujashare, make sure una share ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia. Na vilevile kama hujaachilia comment ya kwako kwenye video zetu, make sure unaachilia comment ya kwako kwenye video zetu na unazungumziaje swala hili. Tunatuma pole zetu kwa familia nzima kwa kupoteza mtoto huyo. Mungu aweze kuwarehemu na kuwasaidia. Lakini kauli yako ni ipi kuhusiana na kwamba kaunti zote haziwezi kuwajibika wakati ambapo mikasa kama hii inapotokea?